Na mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe katika media yako hii hapa, ikiwa mimi ni PinkLion, Simba wa Pinki kabisa. Nipo hapa tu kuhakikisha kwamba unapata kile kitu ambacho wewe haujawahi kukipata sehemu yoyote ile. So bwana, habari ambazo zipo ni nyingi sana, lakini leo tukienda katika kipande kile pale cha Kenya ambapo tunakutana na mwanadada mahiri kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini sana katika kufanya kazi kwa bidii, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini creativity, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini sana Mwenyezi Mungu, ama amekuwa akimwamini sana Mungu kwamba God is everything, na bila Mwenyezi Mungu basi yeye asingeweza kuwa pale, lakini si mtu yoyote ambaye yeye anaweza akamtisha yeye. So Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakitoa kama vile funzo kwa watu wengi, watu tofauti tofauti wamekuwa wakiamini kile ambacho amekuwa akikisema Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch amekuwa mtu fulani hivi si wa maneno mengi sana, bali amekuwa mtu wa kutekeleza sana. Kitu ambacho kimeweza kushtua watu wengi na watu hawajaweza kuamini the way ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kuongea ni pale aliposema never in a rush, kwamba usijaribu kabisa katika kwenda na kasi katika hii dunia, kwamba hii dunia isikupeleke sana kasi, yani hii dunia unavyoiona isikupeleke sana puta puta, yani ukashindwa kufanya vitu vya msingi, basi ukawa unaifuata dunia. Na hayo ndio maneno ya Tanasha Donna Oketch. Na maneno haya hapa unaweza kuona the way ambavyo ameweza kuyazungumza ni kama vile anatoa somo, lakini pia ni kama vile anatoa funzo, kwa sababu hata Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwamini sana Tanasha Donna Oketch kwamba ni mmoja kati ya wanawake ambao wana akili sana. Na Tanasha Donna Oketch the way ambavyo wewe unaweza kumuona ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga mambo mengi sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana. Tanasha Donna Oketch amekuwa akiaminika the way ambavyo yeye amekuwa akifanya vitu vyake, lakini pia style zake ya kuishi, basi kitu hicho hapo pia kimeweza kumpa heshima sana. Lakini pia Tanasha Donna Oketch angeweza kumwambia mtu yoyote maneno naye akaweza kumuingia, kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kusema kwamba tusijaribu kwenda kasi sana wala tusiende kasi sana katika hii dunia, akimaanisha kwamba hebu tusifate matamanio kama vile ya nafsi, bali tuangalie the way ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kutufanya tufanye maisha yetu, lakini pia tuweze kubalance maisha yetu, wala tusiweze kuishi kama vile ambavyo sisi tunahisi kabisa tupo sawa, hali ya kuwa tukiwa tunakosea. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa na akili nyingi sana, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli huwezi kumchukulia as you unavyotaka wewe, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ni malejendari sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu uamini kwamba wana kila kitu na wana kila sababu ya wao kuweza kufanya vitu vikubwa sana. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch aonekane ni mtu katika watu, kwa sababu the way ambavyo respect yako ambavyo ipo, basi na watu hivyo hivyo ndivyo ambavyo wataweza kukurespect, lakini pia wataweza kukuweka katika kipaumbele katika mambo yao. Na ndio maana hata Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe katika media yako hii hapa, ikiwa mimi ni PinkLion, Simba wa Pinki kabisa. Nipo hapa tu kuhakikisha kwamba unapata kile kitu ambacho wewe haujawahi kukipata sehemu yoyote ile. So bwana, habari ambazo zipo ni nyingi sana, lakini leo tukienda katika kipande kile pale cha Kenya ambapo tunakutana na mwanadada mahiri kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini sana katika kufanya kazi kwa bidii, lakini pia Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini creativity, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini sana Mwenyezi Mungu, ama amekuwa akimwamini sana Mungu kwamba God is everything, na bila Mwenyezi Mungu basi yeye asingeweza kuwa pale, lakini si mtu yoyote ambaye yeye anaweza akamtisha yeye. So Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakitoa kama vile funzo kwa watu wengi, watu tofauti tofauti wamekuwa wakiamini kile ambacho amekuwa akikisema Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch amekuwa mtu fulani hivi si wa maneno mengi sana, bali amekuwa mtu wa kutekeleza sana. Kitu ambacho kimeweza kushtua watu wengi na watu hawajaweza kuamini the way ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kuongea ni pale aliposema never in a rush, kwamba usijaribu kabisa katika kwenda na kasi katika hii dunia, kwamba hii dunia isikupeleke sana kasi, yani hii dunia unavyoiona isikupeleke sana puta puta, yani ukashindwa kufanya vitu vya msingi, basi ukawa unaifuata dunia. Na hayo ndio maneno ya Tanasha Donna Oketch. Na maneno haya hapa unaweza kuona the way ambavyo ameweza kuyazungumza ni kama vile anatoa somo, lakini pia ni kama vile anatoa funzo, kwa sababu hata Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwamini sana Tanasha Donna Oketch kwamba ni mmoja kati ya wanawake ambao wana akili sana. Na Tanasha Donna Oketch the way ambavyo wewe unaweza kumuona ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga mambo mengi sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana. Tanasha Donna Oketch amekuwa akiaminika the way ambavyo yeye amekuwa akifanya vitu vyake, lakini pia style zake ya kuishi, basi kitu hicho hapo pia kimeweza kumpa heshima sana. Lakini pia Tanasha Donna Oketch angeweza kumwambia mtu yoyote maneno na yakaweza kumuingia, kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kusema kwamba tusijaribu kwenda kasi sana wala tusiende kasi sana katika hii dunia, akimaanisha kwamba hebu tusifate matamanio kama vile ya nafsi, bali tuangalie the way ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kutufanya tufanye maisha yetu, lakini pia tuweze kubalance maisha yetu, wala tusiweze kuishi kama vile ambavyo sisi tunahisi kabisa tupo sawa, hali ya kuwa tukiwa tunakosea. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa na akili nyingi sana, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli huwezi kumchukulia as you unavyotaka wewe, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ni malejendari sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu uamini kwamba wana kila kitu na wana kila sababu ya wao kuweza kufanya vitu vikubwa sana. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch aonekane ni mtu katika watu, kwa sababu the way ambavyo respect yako ambavyo ipo, basi na watu hivyo hivyo ndivyo ambavyo wataweza kukurespect, lakini pia wataweza kukuweka katika kipaumbele katika mambo yao. Na ndio maana hata Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna.